فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu Waislamu, hapa kuna swali moja tu na ningeliacha mpaka yakawepo mengi, lakini naona lina umuhimu wake kwa sababu limeambatana na ibada za kila siku, huenda ikawa muulizaji analihitaji sasa hivi. Anasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, naomba kufahamishwa suala langu. Mimi nina kawaida nikikaribia kuingia kwenye siku zangu natokwa na ute wa rangi kwa muda siku 2 mpaka 3. Siku ya 4 ndiyo inafata damu. Naomba kufahamishwa kuhusu hilo na ibada zangu. Jawabu ni kwamba unaendelea kusali mpaka itoke damu. Kwa sababu hiyo itakuwa ama ni kudra, samahani, sio kudra, ni kudra kwa kafu, kudra au itakuwa ni sufra. Yani ni damu ambayo kwamba inatoka, ni uchafu uchafu unatoka hivi, unakuwa kama rangi ya tope wakati wengine inapiga manjano manjano. Sasa huu kwa kawaida hukumu yake ni kile kilichotangulia, kwa maana kwamba ikiwa wewe ulikuwa msafi tangu hapo ukatoka huu, ukatoka mambo kama hayo, basi unaendelea kujizingatia kwamba bado ni msafi mpaka itoke damu. Na ikiwa ulitoka damu sasa, ushatoka kupata hedhi, hedhi ikamalizika, ikatoka hiyo pale pale, ikakamatana, ikatoka hiyo, basi inahukumiwa hiyo pia ni hedhi vile vile, inaendelea, inahukumiwa kwamba ni hedhi mpaka ama istopu au ipite siku moja. Yani ikiwa ni uchafu namna hiyo umetoka baada ya hedhi, utasubiri siku moja. Ikiwa umetoka baada ya hedhi, baada ya hapo utakoga, utasali sawa tu, ikiwa uchafu huo unaendelea au umestop, hauendelei tena. Umefahamu vizuri? Narudia tena, ikiwa uchafu kama huo umetoka kabla ya damu halafu ndio ikaja damu, hutosimama kusali, utasali kama kawaida mpaka itoke damu. Ule uchafu hutouzingatia kwa sababu umetanguliwa nini na usafi. Ukitoka uchafu kama huo baada ya kutoka damu, pale pale umekamatana damu, imestop, ikatoka uchafu huo, basi uchafu huo utazingatiwa kwamba ni katika sehemu ya hedhi. Kwa hivyo utaendelea kusubiri, utasubiri kwa muda wa siku moja. Umefahamiana? Baada ya siku moja iko uchafu huo umesafika, umestop nao ukasafika, basi utakoga. Ikiwa hujasafika hali kadhalika utakoga sawa sawa tu. Umefahamiana? Na ikiwa utasafika kabla siku moja utakoga, utasali. Kwa mfano uchafu umetoka damu alafu ukasafika, alafu umetoka damu alafu ikastop damu ukatoka uchafu huo kwa muda pengine masaa tu 12 ngapi, basi ukisafika utakoga, hutasubiri siku moja tena kwa hiyo. Lakini ikiwa unaendelea ule uchafu, basi mwisho wako ni siku moja tu. Hata ukiendelea baada ya hapo utakoga na kusali na kufunga. Umefahamiana? Na siku hesabu masaa 24. Yani damu yako kwa mfano imestop tap saa 7 mchana Kiswahili, saa 7 mchana ukatoka uchafu huo. Kwa hivyo mpaka saa 7 mchana kesho, ikiwa bado inaendelea kutoka uchafu huo, basi utakoga, utasali. Sawa? Basi ni hivyo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.